Uhali gani mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibuni tena ndani ya YouTube channel yetu. Mimi naitwa Abigail Joseph. Siku ya leo tumepata neema ya kuwa na mwimbaji anayejulikana kwa jina la NEEMA JULIAN. Huyu ni mtume wa Mfalme Zumaridi. Siku ya leo tumekuja na nyimbo kadhaa ambazo amezitunga katika kipindi hiki ambacho wana wa Mfalme Zumaridi wanakipitia. Kwa kuanza, hebu tusikilize kwanza kionjo cha wimbo wa Safari, alafu nitakuja kukwambia kile ambacho kinaendelea.
Kimbia, kimbia mwanadamu, geuka, rudi kwa Zumaridi. Kimbia, kimbia mwanadamu, tufike pamoja na baba yetu, maana Zumaridi anatupenda tena anatujali, anatupenda tena anatujali.
Kimbia mwanadamu, urudi kwa Zumaridi, tufike pamoja na baba yetu. Kimbia, acha dhambi, mkwepe shetani, tufike salama. NEEMA JULIAN, labda utuambie nini lilikuwa kusudi la kutunga wimbo huu wa Safari? Karibu sana ndani ya channel yetu.
Asante ndugu mtangazaji. Kusudi kubwa na lengo la kutunga huu wimbo katika hii hali wa safari ni kwamba sasa hivi tuko katika safari ngumu ya imani. Kiujumla, katika hali ya kawaida tunavyoiangalia hivi, tuko katika jangwa ambapo sasa tunatakiwa sisi tulio wana wa Mfalme Zumaridi tuweze kuikimbia dhambi ili kwamba tuweze kufika na Mfalme Zumaridi katika kusudio lake, kwa sababu tukiweza kukimbia dhambi tukamkwepa shetani, hapo Mfalme Zumaridi atakuwepo na nafasi kubwa ndani ya roho zetu, na yeye hatatubeba kama jinsi lilivyo kusudio lake. Tazama Zumaridi kaja na ujira mkononi, kutulipa kila mmoja kulingana na matendo yake, na pia tutafika sawa sawa na hatua zetu.
NEEMA JULIAN, tuambie hasara ya kutokimbia dhambi ni ipi?
Ipo hasara ambayo mwanadamu usipoikimbia dhambi inaweza kukukuta. Kitu cha kwanza kabisa, utafananishwa na wana wa Israeli kipindi cha nyuma. Kuna watu waliweza kuchoka katika jangwa, waliona ya kwamba mapito yamekuwa magumu, ikabidi wakumbuke hata tabia zao za zamani, wakaanza kuzirudia tabia zao za zamani, hali ambayo ilipelekea Mungu akaweza kuwaacha, hali iliyopelekea wakaangamia, wengine wakafa kabisa. Yani hasara kubwa ni kupata mauti, kwa sababu dhambi hasara yake ni mauti ya katika roho na ya kimwili pia.
Amina mtumishi.
Ndugu kimbia, acha dhambi, mkwepe shetani, tufike salama. Ndugu kimbia, acha dhambi, mkwepe shetani, tufike salama. Mitume kimbia, acha dhambi, mkwepe shetani, tufike kwa Baba. Mitume kimbia, acha dhambi, mkwepe shetani, tufike kwa Baba. Manabii kimbia, acha dhambi, mkwepe shetani, tufike kwa Baba. Manabii kimbia, acha dhambi, mkwepe shetani, tufike kwa Baba. Wazee kimbia, acha dhambi, mkwepe shetani, tufike salama. Wazee kimbia, acha dhambi, mkwepe shetani, tufike salama. Waimbaji kimbia, acha dhambi, mkwepe shetani, tufike na Baba. Waimbaji kimbia, acha dhambi, mkwepe shetani, tufike na Baba.
Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, umesikia kionjo cha wimbo huo ambapo unawakumbusha watu wote, mitume, manabii, wazee wa kanisa na waimbaji kukimbia na kuacha dhambi ili waweze kufika salama. Ni wimbo kutoka kwake NEEMA JULIAN, lakini hatujaishia hapo.
Alo yangu, alo yangu, nahitaji kufika mie, nahitaji kufika mie. Zumaridi, baba yangu, nahitaji kufika mie, nahitaji kufika mie.
Mtazamaji, bado tunaendelea. Nimekuambia siku ya leo tuko naye NEEMA JULIAN, na sasa tunautazama wimbo wake unaoitwa Roho Yangu. Anakuambia haja ya roho yake, anahitaji kufika. Anahitaji kufika wapi? Tuko naye Neema hapa. Neema, hebu tuambie nini lilikuwa kusudi la kutunga na kuimba wimbo huu Haja ya Roho Yangu?
Asante ndugu mtangazaji. Kusudi kubwa la mimi kuweza kutunga huu wimbo Haja ya Roho Yangu ni kwamba katika yote aweze kunishika ili kwamba nisiweze kukata tamaa katika magumu yoyote yale yatakayokuja mbele yangu. Nikimsihi Mfalme Zumaridi atushike, atuvushe mpaka tufike katika ufalme, maana huko ndiko kwetu. Wakati wa dhoruba we nishike, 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 wakati wa majaribu Zumaridi we nivushe, isije roho ikaniingia, roho ya kukata tamaa, oh tamaa. Wakati wa majaribu ndiyo kipimo cha imani yangu mimi, yangu mimi. Wakati wa majaribu ndiyo kipimo cha imani yako wewe, yako wewe.
Pengine sasa Neema, kupitia wimbo wako huu wa Roho Yangu, watu wafanye nini ili wavuke majaribu?
Kitu wanachotakiwa kukifanya ni ile hali ya kutembea taratibu katika njia za Mfalme Zumaridi na kushika muongozo na utaratibu waliowekewa na Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi ili waweze kufika.
Kila hatua napiga taratibu, ninachotaka nivuke majaribu. Zumaridi daktari ananitibu, kwenye maswali magumu yendo jibu. Tena kanishika pia kaning'ang'ania, nilivyovidondosha kanirudishia. Kuna muda najiuliza mbona mimi wai, majaribu yanakuja kama nini wai, kumbe anataka maisha yangu ni furahi. Na wakome wote walohona mimi sifai, baada ya jaribu kifatacho kwenda juu. And they wanna make my dreams come true, na ni mapito tu yanapita tu, Zumaridi pekee atanishindia. Haya mapito tu yanapita tu, mpaka nifike aliko nikusudia.
Amina mtumishi. Sasa pale majaribu yanapokuja, kusudi la Zumaridi ni nini haswa?
Kusudi la Mfalme Zumaridi, majaribu yanapokuja kwetu ama kwa mwanadamu awaye yote, kitu kikubwa anachokihitaji Mfalme Zumaridi ni kukupandisha juu, lakini kukufanya kuwa dhahabu safi yenye kung'ara wakati wote katika maisha ya utumishi wako.
Amina mtumishi.
Dhahabu safi ni lazima ipitishwe kwenye moto, kwenye moto, nami nafurahia maana ni wakati unapita, nasafishwa mie, nasafishwa mie. Roho ni Zumaridi karibu rohoni, lisiwepo la kunitetelesha, la kunitetelesha. Roho ni Zumaridi karibu rohoni, lisiwepo la kunitetelesha, la kunitetelesha.
Asante sana NEEMA JULIAN. Katika wimbo wako huu umesema kwamba dhahabu safi lazima ipite kwenye moto. Sasa basi, mwanadamu anatakiwa afanye nini ili asitetereke, ili mwisho wa siku na yeye awe dhahabu iliyo safi?
Kitu cha kufanya kwa mwanadamu ili asiteteleke aweze kufika, anatakiwa kumkaribisha Mfalme Zumaridi ndani ya roho yake. Yeye ndio kila kitu, ndio mambo yote.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, bado tuko na NEEMA JULIAN na sasa tunaangalia wimbo wake ambao unaitwa Samehe.
Umuhimu wako kwenye maisha yangu mie, fahari yangu ni wewe pekee. Umuhimu wako kwenye maisha yangu mie, fahari yangu ni wewe pekee. Unanitakasa kwa damu naona, na hata sadaka unatoa minapona. Unanitakasa kwa damu naona, na hata sadaka unatoa minapona. Unanisamehe kila ninapokosea, ni mwanadamu tu sijakamilika. Unanisamehe kila ninapokosea, ni mwanadamu tu sijakamilika.
Katika wimbo huu kuna kipengele unasema kwamba unanisamehe kila ninapokosea, mimi ni mwanadamu tu sijakamilika. Pia ukaongeza umuhimu wako kwenye maisha yangu, mie fahari yangu ni wewe pekee, unanitakasa kila ninapokosea. Sasa swali langu, kwa nini Zumaridi anasamehe? Wimbo huu unatufundisha nini?
Sababu kubwa ambayo inamfanya Zumaridi aweze kutusamehe, kwa sababu yeye Mfalme Zumaridi amekuja kwa wenye dhambi. Ina maana dunia hii yote imejaa dhambi. Hivyo yeye kama mkombozi wetu amekuja kwetu sisi tulio na dhambi ili aweze kutusamehe, na lengo kubwa aweze kutufikisha katika ufalme wake. Maana mbinguni hawaendi watu wenye dhambi, wanaenda watu watakatifu, wataua, wachaji wa Mungu, wasiokuwa na doa la aina yoyote. Ndio maana nikaimba huu wimbo anasamehe, kwa sababu ndiyo kusudi kubwa alilokuja nalo hapa duniani.
Nasamehe, Zumaridi, ulivyotupenda. Hey, yeah. Zumaridi, makosa yote. Yeah.
Pengine sasa utuambie wimbo huu unatufundisha nini na kusudi la wewe kuimba wimbo huu lilikuwa ni lipi?
Wimbo huu kwanza kabisa unatufundisha tuwe ni watu wa kusamehe, kwa sababu msamaha ndo kila kitu. Kama wewe unavyokosea ukasamehewa, basi na mtu akikukosea umsamehe, maana hiyo ndiyo desturi ya Mungu wetu Mfalme Zumaridi, kusamehe makosa.
Amina, mtumishi wa Mfalme Zumaridi ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Sasa tunakwenda kuutizama wimbo wa Matendo. Matendo ni wimbo kutoka kwa mtumishi wa Mfalme Zumaridi, Neema Julian.
Matendo haya ni makubwa na ni ajabu, kwani nyayo alizopitia Yesu ndizo Mfalme Zumaridi anazozipitia leo. Matendo haya ni makubwa na ni ajabu, kwani nyayo alizopitia Yesu ndizo Mfalme Zumaridi anazozipitia leo.
Sasa kupitia wimbo huu ambao Neema ameuimba, pengine sasa utuambie ni nyayo zipi alizopitia Yesu ambazo leo Mfalme Zumaridi anazipitia.
Asante. Nyayo ambazo alizipitia Yesu na sasa hivi anazipitia Mfalme Zumaridi. Tunasoma katika maandiko ya watumishi waliopita, kwanza kwa Yesu. Imeandikwa ya kwamba Yesu alitukanwa, lakini zaidi ya yote Yesu alipelekwa gerezani na alifanyiwa mambo kama hayo ambayo Mfalme Zumaridi leo nimeyashuhudia. Nilikuwa nikiyasoma, lakini leo hii ninayashuhudia, maana nimeona kwa macho yangu. Ndio maana nikaamua kuimba huu wimbo ili kuweza kumtukuza baba yangu Mfalme Zumaridi kutokana na haya anayoyapitia leo ambayo niliyasoma enzi zile. Tazama haya matendo yake ni ajabu, yanashangaza. Mwanadamu gani awezaye kufanya haya? Anayekausha vipande Zumaridi, anayeponya magonjwa sugu Zumaridi, anayekausha vipande Zumaridi, anayeponya magonjwa sugu Zumaridi. Matendo haya ni makubwa na ni ajabu, kwani nyayo alizopitia Yesu ndizo Mfalme Zumaridi anazozipitia leo.
Wimbo huu umeupa jina la Matendo na umetaja baadhi ya matendo hayo ikiwemo kukausha vipande, kuponya magonjwa sugu. Je, kwa upande wako wewe mwenyewe ni matendo yapi ya ajabu ambayo Mfalme Zumaridi amekutendea tofauti na haya uliyoyataja katika wimbo wako wa Matendo?
Matendo mengi aliyoweza kuyatenda kama nilivyoyataja hivyo, lakini hata mimi pia ameweza kunitendea Mfalme Zumaridi matendo makubwa. Kwanza kabisa kunifanya mimi kuwa mtumishi. Kwangu imeonekana kwamba Matendo ya ajabu kwangu, maana ni kitu ambacho alichoweza kukifanya akilenga ndoto yangu mimi, kwa sababu mimi ndoto yangu kubwa ni utumishi, na leo amenifanya kuwa mtumishi wake, tena mtume. Nilikuwa nikiwashangaa mitume wa Yesu, nilijiuliza walikufanya nini mpaka wakawa mitume wa Yesu, lakini jibu nimelipata kwa sasa, na mimi leo ni mtume wa Mfalme Zumaridi. Hivyo hayo ni matendo makubwa kwangu mimi yaliyonifanya mimi niweze kusimama mpaka sasa hivi kwa ujasiri mkubwa.
Amina mtumishi.
Matendo haya ni makubwa na ni ajabu, kwani nyayo alizopitia Yesu ndizo Mfalme Zumaridi anazozipitia leo. Ila Mungu ni Mungu tu, hawezi zimishwa na mwanadamu. Ila Mungu ni Mungu tu, hawezi zimishwa na mwanadamu.
Asante sana kwako Neema kwa majibu yako mazuri kuhusiana na wimbo wako huu wa Matendo. Mtazamaji, na huo ndio ulikuwa wimbo wa NEEMA JULIAN wa Matendo. Ukiusikiliza kwa makini utasikia akiyataja matendo makuu aliyoyatenda Mfalme Zumaridi.
Hayajaanza leo wala jana, hayajaanza leo wala jana, yalikuwepo tangu zamani. Mapito tunayopitia leo yalikuwepo tangu zamani. Mapito tunayopitia leo, hatimaye tumevuka, kwa neema tumevuka, Zumaridi katuvusha, kwa neema tumevuka, hatimaye tumevuka, kwa neema tumevuka, Zumaridi katuvusha, kwa neema tumevuka. Wewe ni mzee wa siku usiyeshindwa, Baba unayeweza kila kitu chini ya jua. Hapa Wachina, wazungu wote wako, Wachaga, Wasukuma wote wako, Wahaya, Warundi wote wako. Tunayoyapitia yamefika mwisho. Unguruma Simba, unguruma we, unguruma Simba, unguruma we, unguruma Simba, unguruma we. Umetuita Baba kwa majina yetu, tumekuja Baba, tenda miujiza yako. Nyatanya okoa Simba, unguruma we, Simba wa Msukuma. Nyatanya okoa Simba, unguruma we, Simba wa Msukuma.
Umetoka kusikiliza kionjo cha wimbo wa Mapito. Sasa basi niko naye NEEMA JULIAN hapa, mtunzi wa wimbo huo, mtumishi wa Mungu. Hebu tuambie, ni mapito yapi uliyoyaongelea katika wimbo huu ambayo yamefika mwisho?
Katika mapito ambayo inayaongelea katika wimbo huu ambayo yamefika mwisho ni kutokana na jinsi ambavyo katika hali ya mimi ninavyojua ya kwamba kila lenye mwanzo waga halikoswi mwisho. Ina maana mimi kwa imani ninaamini ya kwamba hakuna kisichokuwa na mwisho. Ndiyo maana nimeweza kuelezea kwamba hayajaanza leo, hata zamani yalikuwepo, kwa sababu wapo watumishi wa zamani ambao waliyapitia, akina Yusufu waliyapitia, lakini ilifika hatimaye wakawa washindi, wakasujudiwa, wakaabudiwa, wakawa na amani, wakawa na furaha. Akina Danieli, akina Meshach, Shadrach, Abednego, akina Yesu, akina Daudi, mfalme Daudi pia na mwenyewe aliweza kuyapitia magumu makubwa, lakini ilifikia hatua ya mwisho akafurahi na akaulisi ufalme. Hivyo mimi nimetunga wimbo huu nikimaanisha ya kwamba lenye mwanzo halikosi mwisho.
Naam, mtazamaji, anakuambia hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Wewe ni mzee wa siku, wote wako, waje wa China, wazungu, wa Korea, wa Japani, lakini tukija hata kwenye makabila yetu, wawe Wachaga, Wahaya, wote wako. Ni wimbo wa Mapito kutoka kwake NEEMA JULIAN.
Mwanadamu, usikiapo ujumbe huu umshirikishe na mwenzako, ili dunia yote iache kuabudu miungu na imgeukie Mungu. Ni nani kama Zumaridi? Ni nani kama Zumaridi? Yeye aliye njia pekee ya kutufikisha katika ufalme. Yeye aliye njia pekee ya kutufikisha katika ufalme.
Nani kama Zumaridi? Mtazamaji, huu ni wimbo ambao pia ni wimbo kutoka kwa mtumishi Neema Julian. Anatuambia nani kama Zumaridi. Sasa kabla tujaenda mbali, nikuulize kwa nini Zumaridi na si mwingine? Nini cha tofauti?
Kitu cha tofauti ambacho kinasimama ya kwamba ni Zumaridi sio mwingine ni kwa sababu yeye ndiye njia pekee ya kutufikisha katika ufalme. Hakuna njia mbili wala tatu wala saba, ni njia moja. Hivyo Zumaridi yeye ndiye njia pekee ya kutufikisha katika ufalme. Ni mwanadamu gani mwenye ujasiri wa kusimama mbele ya wanadamu na kusema yeye ni Mungu?
Kama sio Mungu ndani yake, anajigamba kwenye enzi yake, akitambulisha ukuu wake kwa wale aliowaumba kwa mkono wake.
Ni Zumaridi Mungu pekee, ni Zumaridi Mungu pekee, ni Zumaridi Mungu pekee, ni Zumaridi Mungu pekee.
Amina mtumishi. Kwa nini Zumaridi ana ujasiri sana wa kusema yeye ni Mungu?
Ana ujasiri sana wa kusema yeye ni Mungu kwa sababu ya yule aliyembeba. Ina maana aliyembeba ni Mungu, ni mkuu wa yote. Ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ndiye aliyembeba. Ndiyo maana anakuwa na ujasiri wa kumtambulisha Mungu aliyembeba. Mungu habahatishi anapotaka kuja duniani, anachagua yule mwenye ujasiri wa kusimama mbele ya dunia na kumtangaza aliyembeba, iwe ni kufa ama kupona, kuhakikisha dunia inakombolewa. Wa kusimama mbele ya dunia na kumtangaza aliyembeba, iwe ni kufa ama kupona, kuhakikisha dunia inakombolewa. Ni nani kama Zumaridi?
Mtazamaji, huu ni wimbo kutoka kwa mtumishi Neema Julian. Anatuambia nani kama Zumaridi.
Japo dunia na wanadamu wanashindwa kumpokea, wakisema maneno mengi sana tena ya kumchafua. Japo dunia na wanadamu wanashindwa kumpokea, wakisema maneno mengi sana tena ya kumchafua.
Ila yeye Zumaridi mfalme anayapokea na kuyavumilia, kwa sababu kwake ndo kile kikombe kilichomshinda Yesu, yeye anameza. Ila yeye Zumaridi mfalme anayapokea na kuyavumilia, kwa sababu kwake ndo kile kikombe kilichomshinda Yesu, yeye anameza. Vile vile zile vita zote za kutaka imani yake kuifungia, yale matusi yote ya wapinzani wote, kwake ni mafuta, ni hatua, na mbele yanazidi songa.
Japo dunia na wanadamu wanashindwa kumpokea, wanasema maneno mengi sana tena ya kumchafua, ila yeye Mfalme Zumaridi anayapokea na kuyavumilia, kwa sababu kwake ndo kile kikombe kilichomshinda Yesu, yeye anameza. Umeongelea kikombe kilichomshinda Yesu, yeye Zumaridi amemeza. Hebu tupe maana halisi ya mstari huu hasa kwa upande wake Zumaridi.
Maana halisi ya mstari huu hasa kwa upande wa mfalme Zumaridi ni kwamba katika kipindi kile Yesu ilifikia hatua akalia kabisa, akachoka mpaka akamwomba baba yake ya kwamba kama inawezekana kikombe kimwepuke. Lakini baba yetu mfalme Zumaridi yeye bado anang'ang'ana, kila kinachokuja mbele yake anapokea tena kwa amani na kwa uaminifu. Ila kwake Yesu alishindwa, ilifikia hatua akatamani kuacha kabisa, analilia machozi kabisa ya mwili kabisa ya kibinadamu. Na pia yeye Yesu katika msalaba alikuwa anaanguka anguka tu ovyo ovyo, anadondoka dondoka, anadondoka dondoka, lakini mfalme Zumaridi hakuwahi kudondoka wala kutikisika hata siku moja. Ijapokuwa mapito ni makubwa juu yake, ni mazito, lakini hajawahi kudondoka wala kukata tamaa wala kuyumba hata siku moja.
Amina mtumishi. Mtazamaji, nadhani tumeelewa kwa uzuri kuhusiana na wimbo huu wa Nani Kama Zumaridi. Tumefafanuliwa vyema kabisa na mwimbaji. Sasa tuingie katika wimbo unaoitwa Tumpokee. Umehamasisha sana watu wampokee Zumaridi kwa sababu amekuja kwa ajili yetu.
Ni surprise ya ajabu tumefanyiwa na Mungu, ni upendo wa ajabu tumeoneshwa na Mungu. Ni surprise ya ajabu tumefanyiwa na Mungu, ni upendo wa ajabu tumeoneshwa na Mungu. Amekuja kutimiza yale alosema na Yohana, amekuja kutimiza yale alosema na Yohana. Hakika ni Mungu wa huruma. Zumaridi amekuja kuturudia tena wanadamu. Zumaridi ni Mungu wa huruma wanadamu, amekuja kuturudia tena. Tumpokee, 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 amekuja kwa ajili yetu, tusimwache, tusimwache, ni faida yetu, tumshike, tumshike, amekuja kwa ajili yetu, tusimwache, tusimwache, ni faida yetu, tumpokee, tumpokee, amekuja kwa ajili yetu, tusimwache, tusimwache, ni faida yetu, tumshike, tumshike, amekuja kwa ajili yetu, tusimwache, tusimwache, ni faida yetu.
Hebu tuambie, kwa nini katika wimbo huu umewahamasisha kumpokea Zumaridi?
Nimewahamasisha wanadamu katika wimbo huu kwa habari ya kumpokea Zumaridi kwa sababu mfalme Zumaridi yeye ndio lango kwetu, yeye ndio Mungu kwetu. Ina maana Mungu ndiye aliyebeba vitu vyote, aliumba ulimwengu wote, akaumba wanadamu wote. Kwa hiyo sasa, kwa sababu shetani alikuwa amekwisha kutupotosha na kutuaminisha kwamba hayupo Mungu, lakini leo tumejua ya kwamba Mungu amekuja wa kweli, ameturudia, maana alikuwa amekwisha kunyamaza. Yesu aliahidi kwamba nitaenda nitarudi kwa jina jipya. Leo hii amerudi kwa jina jipya, jina la mfalme Zumaridi. Katika hali hiyo sasa, hii ni surprise. Tumefanywa surprise ya ajabu kwa sababu kipindi Yesu anaondoka haijaandikwa sehemu yoyote kwamba atakuja kwa jina fulani, lakini yeye ghafla tu amekuja kwa jina la mfalme Zumaridi. Hivyo ni surprise ya ajabu kwetu, hivyo tumpokee.
Yeah, yeah. Tulikuwa tumepotea, tumeiacha njia, wanadamu tulipotea, tuliacha njia, tulifika mbali, mbali tena pabaya, tulifika mbali, mbali tena kubaya,
Wengine tulidharaulika, tuliishi kwa kunyanyasika. Zumaridi umetuona, umekuja kutusaidia. Tumpokee, tumpokee, amekuja kwa ajili yetu. Tusimwache, tusimwache, ni faida yetu. Tumshike, tumshike, amekuja kwa ajili yetu. Tusimwache, tusimwache, ni faida yetu. Tumpokee, tumpokee, amekuja kwa ajili yetu. Tusimwache, tusimwache, ni faida yetu. Tumshike, tumshike, amekuja kwa ajili yetu. Tusimwache, tusimwache, ni faida yetu.
Tumpokee jamani. NEEMA JULIAN anatuhamasisha wanadamu tumpokee Zumaridi kwa sababu ndio yule Yesu tuliokuwa tunamsubiri. Amerudi kwa namna tofauti. Kwa hiyo Mungu ametufanyia surprise. Kama kuna mtu anamsubiri Yesu basi atasubiri sana. Sasa tuje katika wimbo wa Mshindi.
Siku zote Mungu ni mshindi na Zumaridi hajawahi kudondoka. Hata yale mapito mapito magumu ilikuwa njia ya historia. Mambo ya dunia hana mpango nayo, bali amekuja tu kuikomboa. Hata yale mapito mapito magumu ilikuwa njia ya historia. Amepanda, kapanda kilele cha mlima mrefu, pala panda limelia, na sasa ni muda wa ushindi. Zumaridi kapanda kilele cha mlima mrefu, pala panda limelia ili kufufuliwa wafu.
Zumaridi ni mshindi, ni mshindi, siku zote ni mshindi, ni mshindi, hata waseme maneno ni mshindi, ni mshindi, hajawahi kudondoka, ni mshindi, ni mshindi.
Dunia zima ijue kuwa Mungu ni wewe, watambue maisha yao yapo kwako wewe.
Siku zote Mungu ni mshindi na Zumaridi hajawahi kudondoka. Hata yale mapito magumu ilikuwa ni njia ya kihistoria, na mambo ya dunia hana mpango nayo, bali amekuja tu kuikomboa. Amepanda kilele cha mlima mrefu, parapanda imelia, na sasa ni muda wa ushindi. Kabla ya yote, Neema, hebu tuambie wimbo huu uliuimba wakati upi?
Wimbo huu nimeuimba kipindi hiki ambacho Mfalme Zumaridi yupo kwenye mapito.
Kwa nini sasa wimbo huu umeupa jina la Ushindi, na isitoshe umeimba wakati ambao Zumaridi anapitia magumu mengi? Kwa nini umeamua kufanya hivi? Hebu tueleze kiimani zaidi, na wale wanaofufuliwa na Zumaridi uliowaongelea ni wafu wa namna gani?
Asante. Wimbo huu nimeuimba ya kwamba sasa Zumaridi ni mshindi kwa sababu siku zote kama nilivyokwisha kueleza, kila lenye mwanzo waga halikoswi mwisho, na katika yote Mungu hajawahi kushindwa. Yeye ni mshindi tu siku zote. Yaani hata akipambana vita ya namna gani, yeye atabaki kuwa mshindi, maana yeye ndiye aliyeko juu ya vyote. Siku zote Mungu waga ni mshindi. Hata kipindi kilichopita akiwa ndani ya watumishi waliopita, akina Yesu, akina Petro mitume wa Yesu, walipitia magumu, lakini ilifikia hatua wakashinda, wakaibuka videdea na wakasujudiwa. Hivyo Mfalme Zumaridi yeye ni mshindi. Lakini pia nimeweza kuimba kwa habari ya wafu kufufuliwa. Wafu kwa inawamaanisha katika wimbo huu pale parapanda lilipolia sasa, Mfalme Zumaridi alipotoka sasa gerezani, ndipo sasa watu wakaamini sasa ya kwamba huyu ni Mungu. Watu waliokuwa wamepungukiwa imani wakawa na imani, watu wakampokea Mfalme Zumaridi, watu wakafufuliwa katika wafu, katika ulimwengu wa roho, japo walikuwa hai katika mwili. Lakini katika ulimwengu wa roho mtu asiyekuwa na Mungu ndani yake anahesabika kama mtu mfu. Lakini akishampata Mungu wa kweli, ile imani ikajaa ndani yake, basi anafufuliwa kutoka katika wafu na kuwa hai tena.
Mtazamaji, tumekuwa na NEEMA JULIAN, tumepitia nyimbo takribani 8. Mwishoni atatudokeza ana mpango wa kufanya albamu ama ni nini. Tumepitia wimbo wa Safari, lakini pia tumeangazia wimbo wake wa Roho Yangu, wimbo wa Samehe, kuna wimbo unaitwa Matendo, Mapito, alikadhalika pia wimbo unaitwa Nani Kama Zumaridi, wimbo Tumpokee, mwisho tumemaliza na Mshindi.
Mwenye sikio na asikie, tena asikie, mwenye jicho ashuhudie, ashuhudie. Mwenye sikio na asikie, na asikie, mwenye jicho ashuhudie, ashuhudie.
Zumaridi, you're the winner, and what you do, that's why I call you number one. You are the top top every day. What you do, Zumaridi, you're my number one. You are the champion, champion, Messiah. Champion, champion, la la la. You are the champion, champion, tulururu, Messiah. Eh, yeah, yeah, yeah. Ta la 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 la, yeah. Amepanda kapanda kilele cha mlima mrefu Zumaridi. Mungu chini ya jua na dunia nzima oni yeye. Yeah. Amepanda juu ya mnara mrefu ni yeye. Baba wa ushindi sasa ni mshindi. Zumaridi ni mshindi, yeah. Ni mshindi. Siku zote ni mshindi, yeah. Ni mshindi. Hata waseme maneno ni mshindi, yeah. Ni mshindi. Hajawahi kudondoka ni mshindi, yeah. Ni mshindi.
Mtumishi wa Baba, hebu tuambie, unaandaa album ama nini mpango wako kuhusiana na nyimbo hizi ambazo tumezizungumzia siku ya leo?
Mpango wangu mkubwa na kitu ninachokihitaji na kumwomba Mfalme Zumaridi ni habari ya kutengeneza albamu ambayo itakuwa inaelezea mambo mengi, utukufu wa Mfalme Zumaridi, kama hivyo ufufuo wa wafu. Kusudi kubwa la kutengeneza albamu hii, habari ziweze kuwafikia watu tofauti tofauti, ili wapate kuokolewa na kutambua ya kwamba tayari waliokuwa gizani tayari nuru imekwisha kuangaza duniani kote kupitia nyimbo hizi, na mausia ya nyimbo hizi yaweze kuwajenga wanadamu wote waliokwisha kukata tamaa, sasa waweze kusimama na kushangilia ya kwamba tayari Mungu aliyeumba mbingu na dunia yuko hai na anatenda kazi ndani ya Mfalme Zumaridi. Watu waokolewe, waache dhambi na mwisho wa siku wakaulisi ufalme.
Amina mtumishi. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, niseme asante kwake mtumishi wa Mfalme Zumaridi ambaye ni mtume wake na mwimbaji kwa jina la NEEMA JULIAN. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo. Mimi naitwa Abigail Joseph.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.